Gusa achia twende kwao ndio slogan ambayo Alikamwe afisa habari wa Young Africans alikuja nayo akaiweka wazi kwamba chini ya kocha Sead Ramovic Mjerumani, aina ya football ambayo yuko nayo ni kugusa achia twende kwao, hakuna kupamba mpira, akimaanisha hivyo, yani ni gusa achia twende kwao, na ukifika kwao kule unafunga. Mara ya kwanza mara baada ya kuongea hicho kitu mambo yalienda mabaya kwa upande wao, lakini sasa hivi ile gusa achia twende kwao ni kama imeanza kuonekana kunako kikosi cha Young Africans. Mambo yamekuwa mazuri takriban michezo mitatu mfululizo mara baada ya kutoka katika mapumziko pia ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukitazama walitoka sare katika mchezo wa mwisho Yanga ambao waliweza kucheza dhidi ya TP Englebert Mazembe walitoka sare na kuondoka na alama moja. Mara baada ya hapo wamerejea kunako ligi kuu soka Tanzania bara, michezo mitatu mfululizo wakiondoka na alama tatu muhimu ambazo walikuwa wanazihitaji kwa kiasi kikubwa, ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa Young Africans, na sasa hivi ni kama wameweza kujipata na kurejea kunako fomu yao. Mara wachezaji ambao walikuwa wanaonekana kama hawako sawa hasa kisaikolojia, lakini pia kiutimamu wa kimwili, kitu ambacho pia kocha Sead Ramovic amekuwa akikizungumza kwa muda mrefu. Inaonekana kama wameanza kurejea kwenye fomu zao na kurejesha furaha kwa mashabiki wao, kitu ambacho kilikuwa kimepotea kwa muda mrefu. Na wewe maoni yako ni yapi? Tujuze kwenye hili kwa namna ambavyo unaitazama Yanga hii ambayo imeshinda michezo mitatu mfululizo tena kwa magoli ya kutosha. Mchezo wa kwanza mabao manne pia yaliweza kupatikana, mabao mawili yakapatikana mechi nyingine, lakini mabao manne tena yameweza kupatikana kunako kikosi cha Young Africans. Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa Mtanange TV.